Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la Posta Tanzania TPC, Dr. Haruni Kondo amesema uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa kuna upotevu wa mamilioni ya fedha kutokana na kuwapo kwa matumizi hewa ya fedha za mafuta ya magari na mikataba mibovu ya ukodishwaji majengo na mali nyinginezo za shirika hilo.
Kubwa. Watu wamesoma, wapo wengi. Sasa hivi huwezi ukatafuta watu wa kusoma, wapo wengi. Kwa hiyo hatuna tatizo. Sasa ya nini uendelee ukaa na mwizi unamlinda? Sasa hapana, unajua wizi wake mdogo ama amefanya makosa. Mwizi ondoke tu, kwa sababu ukiendelea utakuwa utaanza na mwizi mmoja, lakini baada ya muda mfupi, kwa sababu uchukue hatua, unakuwa na wizi 10.
Aidha, amelitaka shirika hilo ambalo lina utajiri wa rasilimali nyingi kufanya kazi kiubunifu kwa kuzingatia mabadiliko ya wakati na kasi ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano ili liweze kuchangia mapato ya serikali, ambapo bodi ya shirika inatarajia kutiliana saini mkataba wa kiutendaji kati yake na management ya shirika hilo.
Hali hii ya awamu ya tano lazima twende sambamba na kasi yake. Yapo mabadiliko makubwa, kiongozi wetu wa nchi, tuna uhakika mali za posta ni nyingi zaidi, hata viwanja vingi zaidi. Tumegundua haya baada ya majadiliano na baada ya kutaka baadhi ya document na kutaka habari za ziada, facts za ziada.
Naye kaimu mkuu wa Posta Tanzania Fortunatus Kapinga amesema shirika linadai zaidi ya shilingi bilioni 8.2 kwa taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi za serikali.
Serikali tunaidai kiasi kinachokaribia bilioni 5.5. Kuna baadhi ya majengo ambayo yamepangishwa kwa vyombo vya serikali. Kwa hiyo jumla yake na yenyewe iko kwenye bilioni 1 na milioni 800. Taasisi ambazo sasa sio serikali kama bilioni 1 na milioni 900.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.